Kwa hiyo tuseme Rushine na Chamou Karaboue wote ni namba 5 na kasi yao ni kama inaendana.
Isingetokea kwa sababu no, yani kwangu mimi sawa, unajua unapokuwa na pair ya macenter back lazima uwe na macenter back ambao wanatofautiana kisifa.
Wanatofautiana. Sasa nibaki kwa Chamou na Rushine kwanza.
Kwa mfano sawa, kwa mfano yes, hapo hapo kwa mfano sawa, unapoangalia pale Young Africans ndio mwangalie Jobu na Baka. Jobu muda mwingi
Job anamaliza kama namba 5.
anatumika as namba 5, Baka namba, lakini angalia kasi ambayo Baka anayo, si ndio? Baka ana uwezo wa kutumwa kwenye matukio akaenda kuclear vizuri, and then kama sasa yale matukio yakimshinda Baka, unamkuta Jobu yupo kwa ajili ya kufanya clearance, ndio. Kwa hiyo ni pair ambayo wanatofautiana kisifa, lakini
Hivi kati ya namba 4 na namba 5 ni beki yupi ambaye anatakiwa na utulivu zaidi?
namba 5, yes.
Namba 5.
Kwa hiyo ukitazama sasa kwa ile pair ya Simba ya Chamou na Rushine, wale wote ni namba 5. Ndio maana hata kuna kipindi kama unaikumbuka pair ya Inonga na Che Malone pale Simba, walikuwa wanafanya makosa mengi kwa sababu wale wote walikuwa ni namba 4.
Namba 4 wote.
Unaona, kwa hiyo yes.
Hamna namba 5. Hamna mchezaji mwenye utulivu ambaye anaweza kumtuma mwenzake kwamba fanya 1 2 3.
Yes. Kwa hiyo though wanacheza vizuri ndio, na kwenye mechi ambazo wamekutana mpinzani ambaye wanamudu anaweza kufanya vizuri, lakini kwenye mechi ambayo either watamface mpinzani ambaye anaweza kuwapatia game tough, unaweza kushuhudia makosa mengi sana.
Sasa
Kwa hiyo
Sasa Maira niambie kwa pale Simba sasa hivi tu Simba wana Chamou Karaboue, si ndio?
yeah.
Wana Abdulrazak Hamza pamoja na Rushine De Reuck.
Yes.
Kwa hiyo kwa ambacho umekizungumza, kwa tathmini ambayo umeifanya, unatamani labda kocha, tuseme meneja sasa, Pantev ambaye anaenda kushirikiana na Selemani Matola ili kuweza kutatua hili tatizo, maana yake it's better akawa anaanza either kama anaanza na Rushine basi anaanza na Abdulrazak Hamza.
Ano, unajua apart from hao kuna mabeki pia ambao Simba wamewasajili ni vijana, yes, yupo Wilson Nangu, yupo pia Vedastus Masinde.
Wanaweza wakacheza kama center back.
Hawa ni wachezaji ambao wana hizo sifa za kucheza as namba 4 kwa sababu bado umri wao ni mdogo, si ndio?
Namba 4.
Kasi wanayo, lakini pia wana ile ari ya upambanaji na kutaka zaidi kufanya, kwa sababu tumemshuhudia Nangu, si ndio? Msimu uliopita akiwa na JKT, kazi ambayo aliifanya, unamuona kabisa kwenye ile pair ya masenta back wa JKT alikuwa anacheza as namba 4 na unaona kazi ambayo alikuwa anaifanya. Mfano mzuri kwenye mechi dhidi ya Yanga, si ndio? Alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mi nadhani ni issue ya kuaminiwa tu, kwa sababu kwa nilivyowashuhudia, unajua sometimes tuzungumze tu ukweli, sawa? Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaanza kwenye hizi timu zetu kwa sababu tu ya ugeni yani.
Ili kwa sababu wao sio Watanzania.
Unaona? Labda yes, labda kwa sababu ni mgeni, amesajiliwa kwa pesa kubwa, ametokea taifa ambalo ni kubwa kisoka kama Ivory Coast, basi anapewa hiyo nafasi ya kwanza. Lakini kwangu mimi kiuwezo, ukiniambia nichague kati ya Nangu na Chamou, of course mimi nitamchagua.